Karibu tena. Vijana walioathirika kwa hatua ya kuacha pombe haramu wameiomba serikali kuanzisha vituo vya marekebisho ili waweze kuishi maisha ya kawaida. Wengi wamedai kuwa kuacha pombe kwa ghafla kumekuwa na madhara mengi kwa afya yao. Mary Kilobi ana maelezo kamili.
Vita dhidi ya pombe haramu nchini vikiendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini, waathiriwa wa pombe hii hasa wanaoinywa wanalalamikia athari kali za kuacha kunywa pombe hii. Wanadai kuwa kuacha pombe hiyo kwa ghafla kumekuwa na madhara kwao, baadhi hata wakipoteza maisha yao.
Kusalimia siwezi, unaona, sababu ya kuacha pombe, na tunafurahia, lakini bado upande mwingine si ndio tunaumia. Iko sawa tu, ni kusweat tu, kunywa maji mingi na kumanga poa. Hii pombe ilikuwa imetufanya tunakuwa wajinga, sababu hata kama ni kazi huwezi fanya, unaona kutetemeka venye inatetemeka. Sasa hii kazi ni kunywa maziwa na kumanga poa. At least
Swala hili lilijitokeza katika msako ulioendeshwa dhidi ya pombe haramu katika eneo la Kericho. Zaidi ya pombe lita 3,000 ziliteketezwa kutoka eneo la Kapsoit, mji wa Kericho na kituo cha kibiashara cha Brook. Naibu kamishna wa kaunti ya Kericho William Ole Kakimoni alisema kuwa vita hivyo vitaendelea.
So whoever is holding any kind of those brands, the safest way is bring to the police station for destruction. Otherwise, holding them is not going to help you and will take you to court.
Waathiriwa wanaiomba serikali kuanzisha vituo vya urekebishaji ili waweze kukabiliana na athari hizo za kuacha pombe na kurejelea maisha ya kawaida.
tunaomba Uhuru atusaidie, kama ni rehabilitation atutengenezee moja kubwa hapa, watu wafaidike na hii serikali yake.
Kuhusu ombi hilo, naibu kamishna wa kaunti alitoa wito kwa umma kuwasaidia kuwatambua watu walioathirika ili wapewe msaada.
This shock, we know it's real. Some people have died, not sure in this place. But we have realized even in this district we have people who got shocked. They could not, they are not now not talking properly. They are not moving. They are salivating too much. Those are symptoms. So we are providing them.